Hatutakuwa na trail yenyewe, tukasema tutaongeza mbio moja. Hii itaitwa Trail with Leisure. Hii itakuwa ni mbio ya bata, watu watatrail juu kule, lakini pia watasherehekea zaidi. Hii mbio itakuwa na ruti mpya kabisa, sio ile ambayo tumezoea kuipita mara zote. Hii itapita Choma, kwa wengi ambao wanafahamu ruti ya trail yenyewe itapita Choma, itakunja kushoto. Kuna sehemu ambayo tumeandalia kule, wakimbiaji wakifika kule watapata chakula, watafanyiwa massage. Kwa hiyo ni mbio ambayo itakuwa ni mbio pendwa zaidi. Mbio ya Trail with Leisure kuna vitu vingi ambavyo tumeandalia, kuna mziki. Kwanza hata eneo lenyewe ambalo litakayofanyikia Trail with Leisure ni fantastic, haijawahi kutokea. Ukipanda pale juu, ile view ya Morogoro yote utaiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho Selous kwa mwaka huu tumeamua tukiongeze, na mimi kitavutia zaidi wakimbiaji wengi na kitaleta manufaa zaidi kwa wakazi wa Morogoro na wale, na itaitufaidisha sana serikali kupitia utalii. Hii mbio hii Trail with Leisure itakuwa na utofauti zaidi. Tumezoea kuna trail ambayo gharama yake ilikuwa ni 65,000, lakini hii Trail with Leisure hii itaongezeka, hii itakuwa ni gharama yake itakuwa ni 100,000. Na kwa nini tumesema ni 100,000? Kuna vitu ambavyo tutakwenda kuvielezea kimoja kimoja, vingine tutaelezea kwenye peji yetu ya Selous. Kwa hiyo tunaomba wadau waendelee kufuatilia peji yetu ya Selous. Lakini pia vingine ndivyo kama tulivyoshaeleza, inapita kwenye maporomoko ya maji, ni ruti yake ni fantastic, ni mazingira ya kuvutia, watu watacheza mziki kule juu, watu watakula. Huu ni kitu ambacho Selous pia tumewekeza sana kwenye ubunifu zaidi. Lakini pia mbali na Trail with Leisure, kwa mwaka huu tutakuwa na jambo lingine ambalo tunakwenda kuli launch kwa mwaka huu. Tutakuwa na package tofauti na za mwanzo. Mbio yetu ya kilomita 5 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Mbio ya kilomita 10 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Mbio ya kilomita 21 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Trail itapanda na yenyewe pia itafikisha gharama yake itakuwa ni shilingi 70,000. Trail with Leisure itakuwa gharama yake ni 100,000. Lakini hawa watu wa Trail with Leisure treat yake itakuwa tofauti zaidi, maana watakuwa na t-shirt tofauti na hizi za watu wengine wanaokimbia chini na wenye wa trail. Medali zao zitakuwa za tofauti, na hata medali zao watapewa kule kule juu, hawatashuka huku chini kuchukua medali. Kwa hiyo hii ni mbio ambayo tumesema tumelenga zaidi kwenye ubunifu zaidi. Naamini kwa hicho kiingilio inastahili, na watakaoshiriki kwa mwaka huu naamini kwa mwakani watasema kwa nini.
Mwalimu mstaafu Omar Mohamed Kibukila, katibu wa chama cha riadha mkoa wa Morogoro. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwasilisha salamu za kutoka mkoa wa Morogoro zikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima pamoja na katibu tawala wa mkoa Bwana Musa, afisa michezo wa mkoa wa Morogoro dada yangu Riziki. Hao wote pamoja na katibu tawala msaidizi upande wa elimu Mama Buchuma wanawasalimu sana. Wao wanapenda kuwakaribisha mkoani Morogoro kwa sababu mbio za Selous ni mbio ambazo zimezoeleka kila mwaka. Huu sasa unakwenda mwaka wa 6. Kwa hivyo wao wanafurahia kwa sababu linapofanyika tukio kama hili uchumi unapanda kupitia rasilimali zilizopo kule Morogoro. Kwa mfano magesti haya, gesti wao watakuwa wamepata watu wengi. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna namna gani iliyopo pale, basi itakuwa vizuri zaidi, hali itakuwa nzuri, watainua kipato cha wana Morogoro. Kijamii pia, jamii itahamasika na kuona kwamba mambo haya yanakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo wanajamii wa Morogoro wao wamezoea, ikifika Selous Marathon kila mtu anashiriki kwa namna moja au nyingine. Wale wasioweza kukimbia basi watakaa barabarani, wataangalia na watashuhudia vitu vinavyofanyika. Hivyo basi, ndugu zangu wanahabari, tunaomba mtusaidie katika kutangaza mbio hizi zitakazofanyika tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Mimi nipende kuwasifu wenzetu hawa wa Selous kupitia Golfing Ventures. Hawa Golfing Ventures wamekuwa wabunifu kila mwaka. Umeona mwaka huu wameongeza kitu kingine. Unasemaje? Yeah, Trail with Leisure. Kwa hiyo watu watakuwa wanakimbia huku wanaserebuka tu. Wanakimbia huku wanaserebuka. Hali itakuwa nzuri zaidi. Na naamini kwamba hizo nafasi mlizoweka 100 watu wataeneza, na pengine si tumuombe tukuombe mratibu uongezee nyingine, watu watapenda kujumuika na hizo mbio. Mimi nisiseme mengi, nipende tu kuwakaribisha Morogoro. Mambo haya yote wenzenu wa Morogoro wanayo, wako tayari kuwapokea na kufanya mwendelezo wa shughuli hii. Asanteni sana, tuendelee na shughuli.
Naitwa Jovin Vitalis Prims, ni mkimbiaji wa siku nyingi wa mbio ndefu za barabarani na hata za nyika hizi za nje ya barabara. Nimekuwa nikikimbia Selous Marathon kwa tangia imeanzishwa season 1, na ni mbio ambayo kusema ukweli kabisa ni mbio ambayo nimekuwa nikiipenda na nimekuwa nikienjoy. Na kitu kingine kizuri cha tofauti kuhusu Selous, imekuwa na ubunifu tofauti tofauti tangia ikiwa imeanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mbio ambayo nafikiri kila mkimbiaji ambaye anaanza au ambaye ni mzoefu iko kwenye kalenda yake. Na kama tulivyosikia this year itakuwa tarehe 24 mwezi wa 8. Kwa hiyo tuweke kwenye ratiba zetu, tuweke budget, na tunajua tunaenda Selous kufurahia. Na kama kauli ya mwaka huu inavyosema, celebrate life, tunaenda kufurahia maisha na pia kuweka kuinspire wengine wajiunge. Maana kwa nini tunakimbia? Tunakimbia kwa sababu ya afya zetu na kuwafanya wengine pia wakimbie, wajenge afya zao. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo Selous wamekuja nalo na wanaendeleza kulifanya. Nipende kuwapongeza sana sana kwa hiki ambacho wanaendelea kufanya, na tunategemea mbio ambayo itakuwa nzuri sana. Kwa upande wa pili, ninawakilisha wakimbiaji. Mimi ni katibu wa klabu ya The Runners Club. Tumekuwa tunafanya The Runners, tumekuwa tuna ushirikiano mzuri na Selous. Tumekuwa nafikiri tukileta wakimbiaji wengi zaidi kuliko magrupu mengine mengi. Kwa hiyo napenda kuwa-ensure kwamba tutakuja na tutashiriki Selous, na watu wengine wote hata ambao hawajawahi kukimbia mbio ya Selous napenda kuwakaribisha. Na kama tulivyosikia kuna mbio ya barabarani ambao watu wanakimbia barabarani, kilomita 21, kilomita 5, kilomita 10, wanakaribishwa wote. Na pia mbio ya trail au mbio ya msituni kwenda kupaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.